Maisha yako mkononi mwa Mungu.
Mikononi mwa Mungu, exactly.
Kuna namna unavyojiona wewe uko vizuri, lakini anayejua kesho, kama tunavyosema, anayejua kesho ni Mwenyezi Mungu.
Ni Mungu kabisa. So kama mtumishi wetu wa Mungu the Seer alivyosema, Bwana Madevu. Yes, usisubiri kuwa humbled, usisubiri dunia ikufunze. Kuwa mwema. Alafu hao watu ambao umekuwa mwema kwao, Mungu atakapowainua, atakapowabariki, watakukumbuka na watakutendea mema zaidi ya unavyofikiria au zaidi ya wewe ulivyofanyaje, ulivyowatendea.
Yeah.
Don't take people for granted. Usichukulie watu poa. Yaani usichukulie, yani hata kama hakupi kitu. Sasa hapa tumetoka tena, sio tena kwenye hujui kesho ya mtu, it's true, lakini don't take people for granted.
Yeah.
People don't always stay. Watu sio siku zote watakaa tu, watakuwepo. Yaani unaona, Madevu yupo tu, producer wetu yupo, atakuja tu. Yaani you never really know. Kuna siku anaweza akaamua akasema, you know what guys, thank you for your services. Akaamsha, mnaanza kuhangaika hapa saa 12 asubuhi. Hamjui mfanyaje, wageni hamjui mwapate wapi. DJ Aflex hapo unaanza kutafuta sijui DJ mwingine, Madevu unaanza kumtafuta tena Madevu mwingine, utamtolea wapi? Na mtu kashaamua, ameona kwamba enough is enough. Kwa kama uko kwenye situation yoyote, kwenye urafiki usichukue marafiki poa. Kwenye ndoa usichukue mume wako au mke wako poa. Siku akichoka, atakapoondoka kwenye ile sehemu, ndio utaelewa umuhimu wa huyo mtu kwenye maisha yako. Uko kwenye sijui biashara, mtu unayefanya naye biashara, wafanyakazi, watu ambao wana own makampuni, watu ambao wana own sijui migahawa, sijui vitu gani, mfanyakazi wako yoyote usimchukulie poa, ana mchango wake kwako.
Yeah.
Najua watu wanasema everybody is replaceable, but not everybody is replaceable. Kuna watu ambao wako irreplaceable kwenye maisha yako kutokana na ule mchango ambao wameweka. So please treat people well, don't take people for granted.
Waswahili wanasema ng'ombe hajui umuhimu wa mkia wake mpaka ukatike.
Bukatiki.
Umenielewa? Ng'ombe hajui umuhimu wa mkia wake mpaka ukatike. Inzi wanapoanza kumganda mgongoni, akitaka kuwafukuza ndio anakuta, kumbe ule mkia ulikuwa muhimu. Akitaka kufanya hivi mkia haupo.
Yes.
Ndio anajua, kumbe ule mkia ulikuwa muhimu.
Kumbe mkia ni
Tumalize hivi.
Amina.